Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Kiongozi. Kiongozi. Nataka nifungue kipindi sasa hapa.
Wewe fungua tu na maana sababu kesho anapambana huyu.
Haya bwana. Naam, habari ya muda huu mpenzi mtazamaji wa michezo, na hii ni Jambo Sports. Leo tumekuja kutembea huku mbali kweli kweli, lakini ni kwa ajili ya jambo muhimu sana, kwa ajili ya changamoto mbalimbali hasa za michezo. Na leo tutazungumzia kuhusu pambano lililopita la Mbabe na Kiduku. Tutafahamu mengi zaidi kupitia huyu mchambuzi ama mkongwe wa michezo hii. Karibu sana kiongozi.
Asante.
Habari yako wa muda bwana.
Salama sana, salama na pia I feel happy today because I see you again. Yes, last month we see in the football, now you come to ask me something, we can laugh. This is my talent, boxing.
Aya, sawa sawa.
Yes.
Kwa nini kiongozi umekuja kukaa mbali sana huku? Wewe ni tunafahamu mkongwe wa michezo mbalimbali, lakini huku mbali sana. Kwa nini?
I think to say that about the boxing. Boxing is very important for life. Big boasting, for busting, the breakfast and the getting na yogurt. Unajua ngumi ni mchezo fulani amazing. Lakini labda nimeongea sana kutokana na swali lako. Nimeamua tu kuja kukaa mbali huko of course.
Kwa nini? Sababu ya msingi moja.
Nakula pension.
Unakula pension, sawa.
Yes.
Watazamaji wanataka kufahamu katika wakati huo enzi zako za unapiga na ngumi, changamoto zipi ambazo ulikutana nazo?
Yes. Of course maybe you say that about this issue important. Unapoizungumzia ngumi, is very important work. You very hits, you very drugs. We can show that, we can planning. Hizi planning, mimi labda nikupe mafanikio nilopata kwenye ngumi. Mafanikio nilopata kwenye ngumi, kwanza katika mashindano yangu 172 yote nilifanikiwa kupigwa.
172 mapambano.
Yote nilifanikiwa kupigwa.
Okay.
Lakini wanafunzi niliowafundisha wanashinda. Sasa how you know why you are not asking about that? Nilipigana X. Yule jamaa akipigana Mjerumani anatumia mkono wa kushoto. Ukisema use your left, akitoa akikupiga hiyo lazima ulale. Yule akati namfundisha Mike Tyson mwaka 78 nilikuwa namshindanisha na kukopesha njiwa. Njiwa the same the pigeon, njiwa peleka salamu. Sasa yule njiwa wakati namwandikia barua mapenzi mama yake Tyson wakati yupo jela, mimi nilikuwa ndo amiri jeshi mkuu wa nchi ile Taiwan. Nikatoka hapo nikafukuzwa, nikaenda katika nchi ya Gelpron. Gelpron ndipo nikapata mwanamke baada ya kufikiria ile ngumi, siko kukaa honeymoon. Nilipokuwa nimekaa honeymoon na mke wangu, nilipokuwa honeymoon na mke wangu, wakati nimetoka kuoa, nikaa naifikiria ile ngumi ya kushoto ya Mr. X. Ndio nikampata mtoto Messi. Kwenye kusema oh X, Mr. X. Sasa katika mixer X na wife nikanafanya nani X wakati na include ile X yenyewe katika X, nikampata mtoto Messi. Anatumia mguu wa kushoto. You know me the same. Ndio maana mtoto kidogo kama kitaira fulani hivi, na mimi ndio meneja wake.
Nani?
Messi. Ile Leon Messi, ile Leon sio Leon, ile ni Lion. Giggs, mtoto ambaye anacheza Manchester United. Yote ni ngumi hiyo. Nikaja nikatoka nikaenda kwa Makonde. Kwa Makonde nikampata mtoto namuita CR7. Ile 7 ni namba ya bahati nilioa mwezi wa 7 tarehe 7 mwezi wa 8. You know me what I'm saying?
Tarehe 7 mwezi wa 7.
Mwezi wa 8. Sasa hapo unapo include ndo nikampa.
Sawa sawa.
Sasa hivi nashukuru watoto wanani caring. Wewe hiyo unaipiga inaitwa yogurt tint. Yogurt tint ukichanganya katika milk unapata frynet. Hiyo frynet ukinywa ukichanganya mchanganyo wake utasikia tumbo linaitika. Sasa kuna mifupa fulani na mifuko ndani ya tumbo kwa ajili ya hewa. Na ndio maana hata mtoto wa juzi waliopigana pambano la juzi.
Uko mbali sana.
Yes.
Naona unampa mafunzo mawili matatu.
Awe kama mimi.
Anapambana hivi karibuni.
Yes, nasikia anaenda kupambana na nani Kilimanjaro.
Unasikia wakati wewe ndio kocha wake.
Nimesikia sasa, baada ya kusikia ndo namwandaa itapokuja kamili ndio.
Sawa.
Yes.
Wananchi wanataka kufahamu, wana kiu ya kujua mpambano uliopita uliutazama kati ya Mbabe na Kiduku.
Nilikuwepo.
Nipe tathmini yako kwanza ya awali kuhusu pambano lile.
Yes. I say that about, unajua mapambano haya wakati mwingine yako moyoni, kama mtu anaimba mziki wa mapenzi katika moyo wake. Every night you dream I feel, tell you how my pain I know we war forever you are, I never see your door. Sasa ile to ndio inapotoka ile.
Kama slow motion. Hapo ndio ilipoanzisha slow motion. Oh, every night. Ndio maana hata siku hizi miziki mingi, mazoezi mengi wanatumia sana mziki kwa sababu washagundua kila kitu kinafanyika kutokea moyoni.
Sawa.
Yes.
Kwa nini unafikiri Kiduku aliweza kumpiga Mbabe kwa points?
Oh, kwanza mwandishi watakuwa ujue wale walipigana.
Sawa sawa.
Ehe, kilichotokea pale kuna kitu kinaitwa friendless understanding. Friendless understanding ni kama mtu anayemenya fenesi. Unajua fenesi ukilibeba hivi likiwa tupu, unaweza ukalibeba mpaka Maka. Lakini ukilichana huwezi kulibeba mpaka Maka. Kuna vitu vitatu vitakuja. Kwanza utapata blasha kusugulia mguu ama farasi. Pili utapata nyama ambayo ukipelekwa hospitali unafukuzwa. Tatu utapata ulimbo. Umeelewa? Sasa ukitumia akili ya ziada ndio, kwa sababu kabla hajapigwa, kwa nini alimpiga ngumi akadondoka?
Wewe sasa kama mkongwe.
You see that? Sasa hapa kama mkwango unaangalia mzani, jiwe limekaa juu lakini unga unapeleka jiwe chini unapata mzani, ndio watu wanapata ugali, unga robo na mchele. Sawa, lazima umention vitu vyote vinahitaji maji. Hata yule kocha nilimwambia take care about that. Hata yule mtoto nilimwambia remember that. Wakati nipo pale nimemsikia kocha akaniambia ushapigwa.
Nani kocha gani alimwambia mchezaji wake sasa?
Kiduku.
Aliambiwa na kocha.
Ushapigwa.
Kwa nini aliambiwa?
Yes, kwa sababu ngumi ni uchawi. Ngumi ni uchawi. Hakuna kitu chochote kinachokwenda duniani bila kuwa na mganga. Wale wasituongope, ile ni sanaa. Haiwezekani miaka 10 yote unadondoka wewe, afu katika unavyopigwa unaonekana unashinda. Kama alikuwa anashinda na gari, mimi ningewapa, ningemwambia Messi, Ronaldo, give the car. Wasingepigana. Wewe angalia mimi sura yangu, mimi nilikuwa handsome. We say about the handsome the world me. Mimi nimeenda katika mashindano ya umodo, lakini ngumi, angalia ngumi zilivyonifanya mpaka meno hivi. Taya yangu unavyoiona hii inatumia remote control. Nikitaka kula papo inatoka kap, inakula chini. Inataka yes. Na I'm using this one.
Kwa hiyo unakula pension.
Inakula pension. Mimi hata vipi hapa pembeni nina kizibo. Unajua kwa nini sitemi? Kuna kikopo hapa vinakwenda moja kwa moja in deep. Sasa lazima usummarize hivyo vitu. Kwa hiyo ngumi peke yake haikutosha, lazima utafute na mganga.
Kwa hiyo sasa mganga alikuwa naye nani pale au wote walikuwa na waganga?
Yule alimpiga ngumi mwenzie mpaka akaenda chini, afu zikahesabiwa dakika 5 10 hazijaongezwa. Ndio maana mwenzie akalalamika kwamba hesabu yule nani, unajua unapologa usijiloge wewe, mloge na refarii.
Okay.
Yes, unapomloga refarii anaona kama anahesabu kwa nguvu, kumbe slow motion. Na ndio maana ile ngumi ndogo akajua kamaliza kazi, kumbe mwenzie kavuta pale. Kuna kitu unapata jini mahaba. Jini mahaba anakuangalia wewe jinsi ulivyo, una uzuri gani, anakupa utajiri. Zote hizo ni program za ngumi.
Sawa sawa. Funga, nataka tumalizie neno lote la kuwapa Watanzania wasikie kuhusu lile pambano. Cha mwisho kabisa cha kuwashauri wa mabondia sasa.
Wakiona leo inabauma juu ya Dulla Mbabe na huyu Dula nani Makabila na huyu Mbabe na Twa Kiduku, wakapambane wao.
Mbabe na Twa Kiduku.
Mashabiki wa huku watoke na huko waende wakapambane, wajue ngumi inaumaje. Unajua watu hawajui ngumi inavyouma. Ngumi inauma. Unasikia hii? Hii inaitwa knuckles cones.
Ndio baba.
Yes, hii knuckles cones.
Sawa. Na mtazamaji, tunakoelekea huko sasa naweza ikawa jambo lingine hapa. Mimi nimekuja katika kambi hii ya ngumi, lakini kocha ameshaanza hivi. Je, wanafunzi wake itakuwaje?
Yes.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia mkongwe wa michezo ya ngumi Bwana Fally Ipupa ameeleza mambo mengi sana kuhusu lile pambano la Twa Kiduku na Dulla Mbabe.
Fally Ipupa.
Hayo ni ya kwake yeye, lakini pia wewe unaweza kuwa na kwako. Tuandikie kwa 0713600889 12 mwishoni unaandika 4. Mimi ni Mzome Mzome na hii ni Jambo Sports.
Usisahau kutembelea peji yangu Instagram au official Instagram. Light the something my pot that I don't go there. Jambo na vijambo. Thanks a lot.
Asante sana.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.